Afternoon. Let's try that again. Good afternoon.
Habari za mchana.
It's a blessing to be back in Tanzania.
Ni baraka kurudi tena Tanzania.
I remember we had several meetings here with Pastor Elias Kasika
Nakumbuka tulikuwa na mkutano fulani pamoja na mchungaji Elias Kasika
when I was the youth director of Eastern Africa Division.
nilipokuwa mkurugenzi wa idara ya vijana wa division ya Afrika Mashariki na Kati.
So we had used have some meetings here.
Tulikuwa na mikutano fulani hapa.
Now, those of you who know me, I never used to walk the way I'm walking now,
Wale ambao mnanifahamu muda mrefu, nilikuwa sitembei vile ninavyotembea sasa.
because I broke my leg last year, 19th September.
Unajua ni mwaka jana tu nilivunja mguu wangu, ilikuwa tarehe 19 mwezi Septemba.
Totally, totally broken. My bone was right here.
Ulivunjika na mfupa ukatokeza kabisa.
So they put metals in me.
Wakaweka chuma.
I used crutches for some months.
Nilitumia vifaa vya kutembelea kwa miaka kadhaa, miezi kadhaa.
And I thank God that even though I limp, but it's much better than using crutches. It was
Kwa hiyo namshukuru Mungu hata kama anachechemea, lakini ni bora kutumia kuliko kutumia.
so I praise God for that.
Na ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
My voice is not at its best. This is not actually my voice.
Na hii sio sauti yangu, haipo katika ule ubora wake.
But I've been asthmatic for some 30, 35 years.
Na nimekuwa mzuri kwa miaka takriban 35.
This asthma has bothered me for 35 years plus.
Sasa asthma imenisumbua kwa zaidi ya miaka 30.
But last week, it just intensified its grip on me.
Lakini wiki iliyopita tu ikataka kunijaribu tena.
It has been quite a struggle.
Imekuwa ni mapambano kwa kweli.
But anyway, I'm here.
Lakini hata hivyo nipo hapa.
I again thank God for that.
Na ninamshukuru Mungu sana kwa hilo.
I was called by Pastor Mbwana a few weeks ago
Nilipigiwa simu na mchungaji Mbwana wiki chache zilizopita
that can you go and speak for me?
kwamba je, unaweza ukaenda ukahubiri kwa niaba yangu?
Even though I'm retired, but I still travel quite a bit.
Hata kama nimestaafu lakini bado nasafiri sana tu.
So I said, okay, Elder,
Nikasema sawa mzee,
those dates, I'm free.
niko huru,
God willing, I'm going to go.
Mungu akipenda nitakwenda.
Then I began to correspond with the brother here.
Na hivyo tukaanza kufanya mawasiliano na kaka yangu hapa.
So thank you for allowing me to come with my wife here.
Asante sana kwa kuniruhusu kuja na mke wangu hapa.
We really praise God for that.
Kwa kweli tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
My voice is struggling, but I hope that I can sing a song. I love singing.
Sauti yangu bado napambana nayo, ninapenda kuimba na hivyo nitaimba.
I enjoyed the quartet song.
Nimefurahia wimbo wa kikundi, wimbo mtamu sana.
Very, very beautiful. God bless you abundantly.
Bwana awabariki sana.
The one who composed this song, which I'm going to sing,
Aliyetunga wimbo ambao ninakwenda kuuimba
was my teacher,
alikuwa ni mwalimu wangu,
Elton Mambala. His name is Elton.
jina lake ni Elton Mambara.
He just died a few days ago in the USA.
Amefariki siku chache tulizopita,
But he taught me in Malawi.
lakini alifundisha zama hizo Malawi.
When he wrote the song,
Alipoandika wimbo huu
he was in the hospital.
alikuwa hospitalini.
He thought that he was going to die.
Alifikiri kwamba alikuwa anakwenda kufa.
And the song says, I am seeing that this world has reached the end.
Na wimbo unasema, ninaona kama ulimwengu huu umefika ukomo.
I have tried to be free
Nimejaribu kuwa huru
on my own,
kwa nguvu zangu mwenyewe,
but I have failed
lakini nimeshindwa.
until I turned my eyes towards heaven
Ni hadi pale ninaponyenyua macho yangu kuelekea mbinguni, na ndipo nilipokutana na Yesu.
and I met Jesus Christ. That's when I found true freedom.
Ndipo hapo nilipokutana na uhuru wa kweli.
Because I've tried and I've tried, but I've failed to be free.
Kwa sababu nimejaribu na kujaribu, lakini nimeshindwa kuwa huru.
So I turned my face towards the heaven.
Kwa hiyo niligeuza uso wangu kuelekea mbinguni.
You know, God is very amazing.
Unajua Mungu ni wa kushangaza sana.
Very, very, very amazing.
Anashangaza sana.
Because if you are outside there
Kwa sababu kama ukiwa kule nje
and then you just hear the voice,
na ukisikia sauti peke yake,
you think that there is a giant singing.
unaweza ukafikiri kuna jitu linaimba hapa.
That's what you think.
Ndicho utakachokifikiria.
Some of you, as big as you are,
Baadhi yenu majitu kama mlivyo, lakini sauti zenu sasa ni kama kambu tu.
but your voice is like a mosquito. But for me, as small as I am,
Lakini kwangu mimi na udogo wangu huu,
God placed an amplifier inside me.
Mungu alinibariki na akanikuza huko ndani.
That's the amazing thing about God.
Hiyo ni jambo la kustaajabisha sana kuhusiana na Mungu.
And I'll never understand.
Si hata simwelewi,
But I praise God for that.
na ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
He was reminding me
Alikuwa ananikumbusha
that we met years ago.
kwamba tulikutana miaka kadhaa iliyopita.
Where was that?
It was in 2006 in Kibaha for the East and Central students, retreat for the entire division.
Where? Baha. Retreat. What was my sermon?
It was about 3 MJs among other sermons.
3 MJs.
Yeah.
Michael Jordan, Michael Jackson, and Michael Jesus.
Oh, yes.
You remember it too.
Michael Jesus. Oh, yes. He was there as well.
You were there as well.
Yeah.
So when I was reminding me, I said, oh, some of my old sermons.
Yeah, alipokuwa ananikumbusha akasema, oh, miongoni mwa mahubiri yangu ya zamani.
But I'm happy that it is stuck in your mind up to today.
Na inashangaza kwamba kumbe ilikaa akilini kwako mpaka leo hii.
And I've learned that you are a professor here.
Na nimejifunza kwamba wewe ni mwalimu hapa.
That's interesting.
Hii inafurahisha.
God is good.
Bwana ni mwema.
Nice meeting you again.
Imekuwa njema tumeonana tena.
That's our theme.
Na hiyo ndilo neno letu kuu.
And I struggled.
Na nilipambana kidogo.
How do my first sermon
Nitawasilishaje hubiri langu la kwanza
based on that theme?
ikiwa imejikita katika neno kuu?
And by the way, thank you, engineer, for the presentation you gave. Most of my meetings I go to, I don't see those titles, ENG. I don't see them.
Ya, asante sana mhandisi. Mara nyingi kokote nakoenda nisiwasioni watu wa kariba yako wahandisi.
So when I saw ENG,
Sasa nilipoona kifupi cha mhandisi
this man will be teaching us English or what?
nikajiuliza, je, huyu ni mwalimu wa Kiingereza au kitu gani?
I didn't know that it stands for engineer.
Sikujua kama inasimama baada ya engineer.
Because my meetings I go to is just pastor, doctor, pastor, pastor, but ENG, ENG, no.
Mikutano mingi nakokwenda nakutana na wachungaji, madaktari.
It has been a new revelation.
Imekuwa ni ufunuo mpya.
So honestly, it was a very good presentation.
Ilikuwa ni wasilisho jema sana.
So I struggled. I said, how do I approach it?
Kwa nilipambana kwamba ninaiendeaje sasa.
So what we'll do,
Kwa kimsingi tutakachokifanya,
I'll just quickly run through it
nitaiendea kwa haraka
since it is chapter 7.
kwa sababu ni sura ya 7.
But to go to chapter 7,
Tutakwenda katika sura ya 7.
let me start with chapter 1.
Hebu twende ile sura ya kwanza
Just quickly bring some 12 points, quickly,
kwa haraka ili tuangazie masuala msingi, ili sasa baadaye twende katika sura ya 7
so that we go to chapter 7 and see where chapter 7 is coming from to that verse there.
ili tujue usuli wa hiyo aya.
Point number 1.
Jambo la kwanza,
First Samuel chapter 1, verses 3.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3.
This man went from his city yearly to worship and sacrifice to the Lord of hosts in Shiloh.
Ya bila shaka wa Kiswahili mnaifuata hiyo. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu.
Now note this. Also the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, the priests of the Lord, were there.
Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko.
And this is Elkanah.
Na huyu ni Elikana.
Elkanah and his wife, Hannah, and his other wife, yearly they went for worship in Shiloh.
Elikana pamoja na wakeze walikuwa wanaenda Shilo kila mwaka kwa ajili ya kuabudu.
They lived in Ramah, about 18 kilometers to Shiloh.
Walikuwa wanaishi Rama kama kilomita 18 huko.
But they went there yearly to worship.
Lakini walikuwa wanakwenda kila mwaka kuabudu.
But the verse has emphasized
Lakini hiyo aya imeweka msisitizo kwamba Hofni na Phineas
that Hophni and Phinehas, the sons of Eli, were also there.
wana wa Eli walikwepo vile vile.
Why are they being mentioned?
Kwa nini wanatajwa hapa?
If you go to verses 12 to 17,
Ukienda ile aya ya 12 hadi 18
verses 12 to 17, yes, you find that these were evil children.
utaona kwamba walikuwa ni wana wa asi.
These were priests, but they were evil.
Walikuwa makuhani lakini walikuwa waasi.
You know the story.
Mnafahamu kisa hiki.
They slept with church members.
Walilala na washiriki.
They were misusing God's tithe and offering.
Walikuwa wanatumia vibaya sadaka na zaka za Bwana.
Misusing the offerings.
Wakitumia vibaya sadaka. Na walikuwepo pale.
But I like this fact.
Lakini napenda ukweli huu.
Every year, Elkanah, Hannah went there for worship.
Kila mwaka Elikana, Ana walikuwa wanakwenda kwa ajili ya ibada.
Let me bring this point here.
Hebu nilete pointi hii hapa.
I know of people, when they hear that at the office there is corruption, people are misusing money.
Ninawafahamu watu wanaposikia hilo ofisini kwamba kuna rushwa, watu wanatumia vibaya fedha.
I know of church members.
Ninafahamu washiriki, ninafahamu wafanyabiashara
I know of business people who say, I will never take my offerings again to the church
wanaosema sitapeleka sadaka zangu tena kanisani
because they are misusing God's funds.
kwa sababu wanatumia vibaya fedha za Mungu.
That's not your duty.
Hiyo sio jukumu lako.
Your job is to return things to God.
Kazi yako ni kurudisha vya Bwana kwa Bwana.
If those people at the office misuse them,
Hata kama watu hao walioko ofisini wanatumia vibaya,
let God punish them.
hebu Bwana mwenyewe awaadhibu.
But don't get matters into your own hands.
Lakini usichukue jambo hilo mikononi mwako mwenyewe.
Elkanah, every year,
Elikana kila mwaka,
even though there was corruption at the office,
hata kama kulikuwa na ubadhirifu ofisini huko Shilo,
in Shiloh, faithfully every year,
alikwenda kule kila mwaka akipeleka sadaka zake, na palikopo na wale.
carried his offering and delivered there. Don't say that, well, I suffered for this money.
Usiseme kwamba nilisumbukia sana fedha hii na kwa sababu wataitumia vibaya sitapeleka.
If they're going to misuse it, I'm not going to take it there. You are also getting a case for yourself.
Unapata laana kwa ajili yako pia.
Let God deal with those people himself.
Hebu Bwana ashughulike na watu hao yeye mwenyewe.
Point number 2.
Jambo la pili,
You know that Hannah had no children.
mnafahamu kwamba Hana hakuwa na watoto
Her friend had children.
na mwenzake alikuwa na watoto,
Because Elkanah had two wives.
kwa sababu Elikana alikuwa na wake wawili
She had children, the other wife.
na alikuwa na watoto kupitia mke mwingine, lakini Hana hakuwa na mke,
But Hannah had no children. And she goes to church, temple for prayers.
na alikuwa akienda hekaluni kwa ajili ya maombi.
And one would think that
Mmoja angeweza kufikiri kwamba kadri alivyokuwa na sali alikuwa hana watoto,
as she prays to God, has no children, she will just pray, Lord, give me a child.
angeweza kusema Bwana nipatie watoto.
My friends laugh at me.
Rafiki zangu wananicheka, tafadhali nipatie mtoto.
Lord, give me a child. But I like how specific Hannah is.
Nafurahi kuona namna gani Ana alivyo mahususi.
Verse 11.
Akati ile aya ya 11,
Then she made a vow and said, O Lord of hosts, if you indeed look on my affliction and give me a male child, I will make him work for you all his life.
akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Many times our prayers are not answered
Mara nyingi maombi yetu hayajibiwi
because we are too general.
kwa sababu tumekuwa jumla sana, Hatuwi mahususi.
We are never specific. Hannah was very specific.
Hana alikuwa mahususi zaidi.
Give me, Lord, a male child.
Nipatie Bwana mtoto wa kiume.
Not just give me a child.
Sio kwamba nipatie tu mtoto.
If you are general in your prayer,
Kama unakuwa wa ujumla jumla tu katika maombi yako,
God cannot answer you specifically.
Bwana hata kujibu wewe kwa umahususi.
If I go to a medical doctor, if I don't give the doctor exactly what I'm going through,
Kama ninakwenda kwa daktari, kama simwelezi daktari wa matibabu kile ninachokipata,
the doctor cannot provide the right medication.
tabibu hata nipatia matibabu sahihi.
Let's learn to be specific when we are praying.
Hebu tujifunze kuwa mahususi tunapoomba.
I want a male child, Lord.
Ninataka mtoto wa kiume,
And when I get a male child,
na nikimpata mtoto wa kiume na nitafanya A, B na C.
I will do A, B, C, D. Lord, my business is failing in this area.
Bwana, biashara yangu inasumbua katika eneo hili,
Help me succeed in this particular area.
nisaidie nifanikiwe katika eneo hili.
Learning to pray by being specific, not just in general as you talk to your God.
Hebu omba kwa kuwa mahususi badala ya kuwa jumla jumla katika maombi yako unapomwomba Bwana wako.
You know the story of Bartimaeus.
Mnajua kisa cha Bartimayo, alikuwa ni kipofu na alikuwa
He was blind and he was shouting, "Master, help me.
anasema Bwana nisaidie, Bwana nisaidie.
Master, help me." People tried to stop him, but the man kept on shouting and kept on shouting and kept on shouting.
Watu walijaribu kumsimamisha, lakini aliendelea kupiga kelele, akaendelea kupiga kelele, akaendelea kupiga kelele.
Then Jesus came.
Na Yesu akaja akasema, Bartimayo,
He said, "Bartimaeus, what do you want me to do for you?"
unataka nikufanyie nini?
One should say it's common sense. One should say it is common sense.
Mtu angeweza kusema mbona ni jambo tu la kawaida.
The man is blind.
Mtu huyu ni kipofu.
When he says, "Help me, Jesus," he means let him see.
Anaposema nisaidie, anamaanisha nifanye nipate kuona.
But Jesus says, "No, no, no. What should I do for you?"
Lakini Yesu asema unataka nikufanyie nini?
And Bartimaeus said, "I would like to have my eyesight."
Bartimayo akasema nataka nipate kuona.
Learn to be specific when you pray to God.
Jifunze kuwa mahususi unapoomba kwa Mungu.
Even if God knows everything, He will not guess your specific wishes in life.
Hata kama Mungu anafahamu kila kitu, jaribu kuwa mahususi.
Many times our prayers are not answered because we are too general.
Mara nyingi maombi yetu hayajibiwi kwa sababu tumekuwa jumla sana.
This lady was specific.
Kama tungekuwa mahususi,
You know, "Lord, any child you give me, I'll be very, very thankful. I'm so desperate." He says, "No, no, no, no. I want a male child."
kama huwi mahususi unasema tu mimi nimeshachoka, nataka mtoto yoyote. Hapana, sema nataka mtoto wa kiume.
Point number 3.
Jambo la tatu,
She's praying.
anaomba.
She's in the temple.
Yupo hekaluni,
She's heartbroken.
amevunjika moyo,
And Eli is watching her
na Eli anamtazama kadi anavyoomba.
as she prays. And you know what Eli does?
Na unajua Eli anafanya nini?
He concludes,
Anahitimisha, amelewa.
she's drunk. He does not know the facts.
Hajui hata ukweli wa mambo,
She's drunk.
anajua tu kwamba amelewa.
So he comes to her.
Kwa anakwenda kwa Hana.
"Why are you drunk early in the morning?
Sasa kwa nini umelewa asubuhi mapema hivi?
Why are you drinking in the morning?"
Kwa nini unalewa asubuhi asubuhi?
You know, friends, in life,
Unajua marafiki, maishani
if there's something which is painful,
kama kuna kitu kinachoumiza
it's when people misunderstand you.
ni pale watu wanavyoshindwa kukuelewa.
When people misunderstand you, it can be a very painful experience.
Pale ambapo watu hawakuelewi vizuri, inawezekana ni maumivu makubwa sana.
All of us have gone through misunderstanding.
Sisi sote tumepitia swala hilo.
My mother told me a story.
Mama yangu alishii kuniambia kisa
When she was young and going to school at Malamulo in Malawi,
alipokuwa mdogo na alikuwa anaenda shuleni Malamulo huko Malawi.
there was a girl
Palikuwa na binti
who was just a fairly built body, not too big.
ambaye kidogo alikuwa ameumbika akiwa na mwili mkubwa kidogo.
Then they went for holidays.
Walikwenda likizoni.
When she came back,
Aliporejea
she began to gain weight.
akaanza kupata uzito zaidi.
And a rumor began to move on Malamulo campus
Na palikuwa na tetesi zikaanza kusambaa pale shuleni Ana ujauzito.
that She's pregnant. And some people
Na watu wengine
even began assigning some boys who may have been sleeping with her.
wakaanza kutaja wavulana ambao kwa vyovyote huenda alitembea nao.
This rumor grew wild at Malamulo.
Tetesi hizi zikaendelea kukua kukua sana.
Eventually, she heard the story
Kisha akasikia
that people are saying that you are gaining weight because you are pregnant.
ni kwamba watu wanasema kwamba unaongezeka uzito kwa sababu wewe ni mjamzito.
This lady committed suicide.
Binti huyu akajinyonga.
When the body was taken to Malamulo Hospital
Mwili ulipopelekwa Malamulo hospitali ili sasa uchunguzwe,
to be examined, she was not pregnant at all.
hakuwa hata mjamzito kabisa.
Somebody just misinterpreted her gaining weight.
Ni mtu fulani tu alitafsiri vibaya kunenepa kwake.
In life, people can easily misunderstand us.
Katika maisha watu wanaweza wasituelewe.
When your business is succeeding,
Unapokuwa busy na kufanikiwa,
jealous people
watu wenye wivu
may even begin creating stories about your business.
wanaweza hata kusambaza hadithi za uongo na ukweli kuhusiana na.
We know why he's succeeding. He takes medicine from these Maasai people to make him succeed.
Tunajua anaenda kwa Wamasai kuchukua dawa ili afanikiwe.
Fabricate stories about you.
Watu wengine wanapika pika tu hadithi kuhusiana na wewe.
That's human nature.
Hiyo ndo asili ya binadamu.
But my dear friend,
Unajua rafiki yangu,
I wish you can act like Hannah.
natamani utende kama Hana.
When people misunderstand you,
Watu wanavyoshindwa kukuelewa,
I like the way Hannah reacted.
na furahi namna ambavyo Hana alijibu.
And that's my point number 4,
Na hiyo ndilo jambo langu la nne, ile aya ya 18.
verses 18. And she said, let your maidservant find favor in your sight. So the woman went her way and ate, and her face was no longer sad.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
From verse 16, Hannah says, my Lord, I am not drunk.
Unajua katika ile aya 16 Hana alisema, Bwana wangu, sijalewa, nina majambo yananikabili, niko nalia kwa Bwana wangu, ninataka mtoto, usinielewe vibaya.
I've got issues. I'm praying to the Lord. I want a child. Don't misunderstand me. And the Bible says,
Na Biblia inasema baada ya kueleza,
after she explained, and Eli says, young lady
na Eli akamwambia, binti yangu,
or old woman, I don't know how he put it,
sijui aliiwekaje,
be happy.
furahi,
Your prayer will be answered. Go in peace.
maombi yako yatajibiwa, nenda kwa amani.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
Hannah was happy. She ate her food and was no longer sad, and she left.
Hana alikuwa na furaha, akala chakula kwa furaha na akaondoka.
This is what I like about Hannah.
Hicho ndicho nikipendacho kuhusiana na Hana.
After talking to Eli, after discussing with Eli, she no longer had a grudge against Eli.
Baada ya kuzungumza na Eli, baada ya mazungumzo na Eli, hakuwa tena na chuki dhidi ya Eli.
They have talked about it. The Bible says she ate her food.
Wamezungumza, Biblia inasema alichukua chakula akala, akafurahi na akaondoka akiwa na uso wa tabasamu.
She was happy. She left with a smiling face. My dear friend, when you discuss issues with your friend,
Rafiki yangu mpendwa, unapojadili masuala na rafiki yako,
those people who were making evil plans against you,
wale wote wanaokuwazia mipango mibaya dhidi yako,
those people who were fabricating stories against you,
wale ambao wanatengeneza na kupika pika story, baada ya mazungumzo na wao, hebu kuwa kama Hana.
after you talk with them, be like Hannah. Don't hold a grudge anymore.
Usiendelee kuwa na dukuduku moyoni mwako.
Be happy.
Kuwa na furaha, tabasamu na kisha nenda.
Smile and go. You know, sometimes in the church, you hear stories of people who argued 15 years ago.
Unajua wakati fulani kanisani unasikia hadithi za watu ambao waligombana miaka 15 mpaka sasa hawazungumzi mpaka leo hii.
Up to now, they don't talk to each other. Up to now, some little thing happened.
Vitu vidogo vidogo vilitokea.
They come to church, they pray,
Wakaja kanisani kuomba
and they think that God is going to bless them.
na unafikiri kwamba Bwana atawabariki, lakini bado wameshikilia vitu fulani moyoni mwao.
But they're just holding a little grudge. Learn from Hannah. Learn from Hannah.
Jifunze kutoka kwa Hana.
She was misunderstood.
Alieleweka vibaya,
But once they talked the matter over,
lakini walipozungumzia juu ya jambo hili, Hana alikuwa na furaha, alikula chakula akiwa zamu.
Hannah was happy. She ate her food with a smiling face. We need that among us Christians.
Tunaitaka tabia hiyo miongoni mwa Kristo.
That's very, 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 very important.
Hii tabia ni ya muhimu sana.
Sometimes God does not bless us because of these grudges we hold against one another.
Wakati fulani Bwana hatubariki kwa sababu ya chuki tunazokuwa nazo dhidi ya kila mmoja wetu.
Point number five. Point number five.
Jambo la tano,
Hannah had made a promise
Hana aliweka nadhiri
that I become pregnant
kwamba kama nitakuwa mjamzito na nikibarikiwa kuwa na mtoto,
and I have a child, I will not come to the temple for the yearly worship until the child is weaned.
sitakuja hekaluni mpaka pale mtoto ameachishwa kunyonya.
And until the child is weaned.
Mpaka mtoto ameachishwa kunyonya.
So when the child was born
Pale mtoto alipokuwa amezaliwa
and time came for yearly worship,
na muda ulipowadia wa ibada kila mwaka,
read from verses 21 to 23.
unaweza ukasoma kuanzia aya ya 21 hadi 23.
Elkanah comes to her,
Elikana anakuja.
says, my wife,
Anasema, mke wangu,
this is time for worship.
huu ni muda wa ibada, twende tukaabudu.
Let's go for worship. And Hannah says, you know,
Anasema hapana,
I made promise to my God
niliweka nadhiri kwa Bwana wangu,
that I will not go because the time when I go to the temple, I'm going to leave the child there.
sitakwenda hekaluni kwa sababu muda nitakaokwenda nitamwacha mtoto wangu hekaluni.
In verse 23, Elkanah says, do what seems best to you.
Katika aya ya 23, fanya kile ambacho unaona ni chema kwako.
Do what is best to you.
Fanya kile ambacho ni chema kwako.
I like this thing about Elkanah.
Ninapenda jambo hili kuhusiana na Elikana.
Do you know that there are some men who never respect their wife's opinion?
Unajua kuna wanaume wengine ambao hawaheshimu mawazo kabisa ya wake zao.
Things must be done their way.
Mambo lazima yafanywe kwa namna ambavyo wanafikiria wenyewe.
When he says it, the woman cannot reason.
Anavyosema kitu fulani, mwanamke hawezi hata
She just shivers because he has said it.
anatetemeka tu kwa sababu amesema.
But when Hannah says, I promise my God A, B, C, D, F, G,
Lakini Ana anaposema nilimweka nadhiri juu ya mambo A, B na C kwa Mungu,
Elkanah says, that's great. That's great.
Elikana anasema hiyo ni njema,
Do what is best for you.
hebu fanya kile kikupendezacho.
My fellow men in this audience,
Wanaume wenzangu katika ukumbi huu, hebu tujifunze jambo fulani toka kwa Elikana.
let's learn something from Elkanah. Let's value the opinion of our wives.
Hebu tuthamini maoni ya wake zetu kama tu Elikana.
Just like Elkanah. We used to go every year.
Tulikuwa tunakwenda kila mwaka, lakini sasa
But now, that's what was your promise.
hicho ndicho ulichomwahidi Mungu na kiheshimu.
I respect it. I'll be going alone until the child is weaned.
Nitakuwa nakwenda peke yangu, na pale mtoto atakapoachishwa kunyonya hakuna shida.
No force, no issues. But if it was some of us,
Ingekuwa ni moja kati yetu,
so what do people think?
unaanza kusema watu watafikiria nini?
We used to come together every year, but now you're no longer coming.
Tulikuwa tunakuja kila mwaka pamoja, lakini sasa huendi pamoja nami.
Maybe they'll say that we were being arguing, we were fighting, now you're angry with me.
Wanaweza kafikiri kwamba tumekuwa tukigombana na sasa umenichukia.
My brother, you cannot control people's thoughts over you.
I say huwezi ukadhibiti kile ambacho watu wengine wanafikiri juu yako.
Learn to respect the wishes and the values of your spouse.
Ajifunze kuheshimu na kuthamini mawazo ya mwenzi wako.
Point number 6.
Jambo la sita,
That's on verses 24. Verse 24. And time came now when Hannah went to the temple.
muda ukawadia ambapo Hana alikwenda hekaluni.
Now he brings the child.
Sasa anamleta mtoto,
And I like the last line in verses 24.
na ninapenda ule mstari wa mwisho katika hiyo aya ya 24.
It says, and the child was very young.
Na mtoto alikuwa mdogo sana.
The child was very young.
Mtoto alikuwa mdogo sana.
When Hannah takes the child, he's very, very young.
Muda huu anapomchukua mtoto bado ni mdogo sana.
Now, there are many interpretations.
Sasa kuna tafsiri nyingi.
Some in those days, like now, World Health Organization, they said Keep on breastfeeding until at least the child is 3 years old. That's what they say.
Wengine wanasema endelea kumnyonyesha mtoto hadi awe na miaka ya kutosha.
But in those days, some say they weaned the child at the age of 5 or 6 years.
Wengine wanaachisha mtoto mpaka awe na miaka 5.
But whatever it is,
Vyovyote itakavyokuwa, mtoto alikuwa bado mdogo.
the child was young. And he's taking the child
Sasa anamchukua mtoto mdogo
to this environment.
kwenye mazingira haya.
Which environment?
Mazingira gani?
Where there is Phinehas
Ambako kuna Phineas na Hophni, hawa watu waovu kabisa
and Hophni, those corrupt people who are sleeping with women.
ambao wamekuwa wakilala na wanawake.
If you read verses 12,
Ukisoma ile aya ya 12
1 Samuel chapter 2,
katika sura ya pili,
chapter 2, 1 Samuel chapter 2, verses 12.
Samueli ile sura ya pili mstari wa 12,
The sons of Eli were corrupt.
basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu,
They did not know the Lord.
hawakumjali Bwana.
And this is the environment this small boy, Samuel, is going to grow in.
Na haya ndiyo mazingira ambamo huyu mtoto mdogo Samueli atakuwa.
But according to the Bible,
Lakini kwa mujibu wa Biblia,
this bad environment
mazingira haya mabaya
did not corrupt Samuel.
hayakumharibu Samuel.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Young boy, because the Bible says he was never taken out from that time onwards until the boy grew.
Mtoto mdogo, Biblia inasema hakuchukuliwa kutoka hekaluni mpaka alipokuwa.
It was because of the early training.
Ilikuwa ni kwa sababu ya mafunzo ya awali.
The early training.
Mafunzo ya awali.
My studies are in children.
Masomo yangu mengi yamejikita kwa watoto.
At the General Conference, I was teaching children,
Nikiwa General Conference nilikuwa nafikiria na nikiwafundisha wazazi namna ya kuwatunza watoto wao.
training parents how to raise their children. At the division of youth director and children's ministry.
Katika division nilikuwa mkurugenzi wa vijana,
He was talking about the brain. I was about the brain.
alikuwa anazungumza kuhusiana na ubongo.
I can tell you, if you miss your child,
Ninaweza nikaambia ukimkosa mtoto
the first 6 years,
miaka 6 ya awali,
that's when the foundation is being made.
ambako ndiko ambako anatengenezwa vizuri.
In fact, character of a child is made in the first 3 years, 1 to 3.
Kama tabia mtoto inatengenezwa vizuri kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa 3,
And then 3 to 6.
na kisha 3 mpaka miaka 6,
What was placed in the subconscious mind is being locked there. That is going to be your person, your child, the rest of his life.
kile kilichowekwa katika ubongo wake katika miaka hiyo ndicho kitakachokuwa msaada katika maisha yake yote.
I have heard of parents blaming our schools.
Nimesikia wazazi wengi wakilalamikia shule zetu.
They say our schools these days, they're not doing their job.
Wanasema shule zetu hazifanyi kazi stahiki.
Our children are getting spoiled there.
Watoto wetu wanaharibiwa huko shuleni.
No, don't blame the school.
Hapana, usilaumu shule.
Blame your training.
Laumu namna yako ya kufunza watoto.
Leave the schools will have their own weaknesses.
Ni kweli shule zinaweza na madhaifu yake.
But blame, if it was just the environment,
Ni mazingira hayo.
then Samuel should have been very corrupt.
Kama ingekuwa hivyo basi watoto wa Samuel wangekuwa waovu zaidi.
Then what about Moses, who grew up in a very, after 12 years old, he was in a secular society.
Vipi kuhusiana na Musa ambaye alikuwa katika mazingira ambayo yalikuwa hayaamini katika Mungu, lakini hata hivyo alitoka akiwa msafi.
But he came out clean. My dear friends, there are some of us, we are so much concerned about our business
Rafiki zangu, baadhi yetu tumekuwa tukijikita sana katika biashara zetu ili zifanikiwe.
that we should be very successful. So we leave early in the morning.
Kwa tunaondoka mapema,
We have no time to pray with our children.
hatujajaribu hata kuwafundisha watoto.
There is no family worship so that we can grow our business.
Hakuna ibada ya familia ili tuweze kukuza tu biashara zetu.
We just leave the house and go.
Tunaondoka tu nyumbani na kuondoka.
I say, I'll see you in the evening.
Na tunasema tunaonana jioni.
You come in the evening, the kids are sleeping.
Unakuja usiku, watoto washalala.
Your wife also, she has got her own job.
Na mkeo ana kazi yake mwenyewe.
And you are leaving your kids to grow in kind of secular environment because they are just watching TV and those other things.
Ako unawacha watoto wake wakuwe katika mazingira ambayo wanakuzwa tu na TV wakitazama mambo mbalimbali.
When children are built on the rock
Watoto wakijengwa katika mwamba katika muda sahihi,
at the right time, the corrupt environment will do no harm to them.
mazingira maovu hayatawadhuru kabisa.
Samuel was never affected by that corrupt environment.
Samueli hakuathiriwa kabisa na mazingira haya ya kiovu.
I'll jump verses 25 of chapter 2.
Ile aya 25 katika sura ya pili.
Eli calls his children,
Eli anawaita watoto wake.
"My children, you are doing so many things.
Watoto wangu, mmefanya vitu vingi, mmelala na wanawake,
You are sleeping with women. You are eating offerings.
mmekuwa mkila sadaka.
That's wrong.
Hiyo ni mbaya.
If one sins against another, if one man sins against another, God will judge him." Verses 25, chapter 2.
Aya 25 sura ya pili.
If one man sins against another, God will judge him.
Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu.
But if a man sins against the Lord,
Lakini mtu akimkosa Bwana,
who will intercede for him?
ni nani atakayemtetea?
Nevertheless, they did not heed the voice of their father, because the Lord desired to kill them.
Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua.
If you sin against man,
Ukitenda vibaya dhidi ya binadamu,
God will forgive you.
Mungu atakusamehe.
But if you sin against God,
Lakini unapotenda dhambi dhidi ya Mungu mwenyewe, nani atakutetea?
who is going to forgive you? Who is going to forgive you?
Nani atakutetea pale unapotenda dhambi dhidi ya Mungu mwenyewe?
Because you are sinning against God. I wish I could give you many examples of how we sin against God.
Natamani ningewapatia mifano mingi ya namna ambavyo kufanya dhambi dhidi ya Mungu kulivyo.
But one of them
Lakini miongoni mwa mifano hiyo
is not returning tithe.
ni ile kutorudisha zaka.
The Bible says
Biblia inasema
tithe belongs to God.
zaka ni ya Bwana.
Clear.
Iko wazi.
I can steal from your shop.
Naweza nikaiba toka dukani kwako, ninafanya dhambi dhidi yako, Bwana atanisamehe.
I'm sinning against you. Because God will forgive me. But if I steal tithe,
Lakini ninapoiba zaka ambayo ni ya Bwana,
which belongs to God, that's what it says here.
ndicho kinachosemwa hapa,
He's going to intercede for you.
nani atakutetea?
Now, you business people,
Sasa ninyi wafanyabiashara
whom God is blessing with business,
ambao mmebarikiwa na biashara
and you begin giving tithe like Ananias and Sapphira.
na mnaanza kutoa zaka kama Anania na Safira,
The question which Peter asked Ananias was, is this all?
swali ambalo Petro alimuuliza Anania kwamba hiki ndicho ulichokitoa.
You know exactly what tithe is. It's 1/10 of your income.
Unajua vizuri kwamba zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako,
But you just give just a portion
lakini unatoa tu sehemu ndogo tu na unasema hii ndo zaka yangu.
and say, here's my tithe. And Peter says, is this all?
Na Peter akasema hiki ndicho chote, hii ndiyo yote.
Is this all? My friends, if you sin against God by not returning God's tithe, who is going to intercede for you? Because you are sinning against God, because tithe is for the Lord.
Rafiki yangu, ukitenda dhambi dhidi ya Mungu mwenyewe kwa kutorudisha zaka ambayo ni ya Bwana mwenyewe, ni nani atakutetea?
Tithe is of the Lord.
Zaka ni ya Bwana.
Many business people, many of us will miss salvation
Wafanyabiashara wengi wetu tutakosa wokovu
because we are sinning against God.
kwa sababu tumekuwa tukitenda dhambi dhidi ya Mungu mwenyewe.
And the more you sin against God,
Na tunapotenda dhambi dhidi ya Mungu mwenyewe,
maybe because you're on the line where God desires to kill you.
huenda upo katika mstari ambako Bwana anataka akuue.
Point number 8.
Jambo la 8,
When children are given proper training when they are young,
watoto wakipata mafunzo sahihi wakingali watoto,
verses 8, talk of Samuel, verse 26, point number 8.
ile aya 26,
And the child Samuel grew in stature and in favor with God and man.
26. Na yule mtoto Samuel akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Now, this is very interesting.
Sasa hii inafurahisha.
There's only one more in the Bible where they talk of this, and that is Jesus.
Kuna mtu mwingine tu mmoja ambaye anazungumzwa na huyo si mwingine isipokuwa ni Yesu Kristo.
Luke 2 verses 52.
Angalia ile Luka 2 mstari wa 62.
And those very same words are said about Samuel.
Ndicho ambacho maneno hayo hayo yalisemwa kuhusiana na Samuel.
Samuel growing in a very wicked environment.
Samuel akikuwa katika mazingira maovu sana,
But Samuel is able to grow the way Jesus grew.
lakini Samuel aliweza kukua kwa namna ile ile ambayo Yesu alikuwa.
Don't blame the environment if my son and your sons, your daughters, my daughters are getting crooked. It's not the environment.
Usilalamikie mazingira kama watoto wako au wa kwangu wanapinda, sio mazingira.
Hannah was able to raise a child who can be compared to Jesus in the way he grew in a total evil environment.
Ana aliweza kumkuza na kumlea mtoto wake kwa namna ile ile aliyolelewa Yesu katika mazingira maovu sana,
Because he laid a proper foundation.
kwa sababu aliweka msingi sahihi.
For me, I get annoyed with some of these fathers
Kwa mimi huwa nachukizwa pale ambapo baadhi ya kina baba
who are church elders.
ambao ni wazee wa kanisa, unajua wanafanya nini?
You know what they do? They have no time for their own children.
Hawana muda na watoto wao wenyewe,
But they're always busy chairing the church body
lakini wako busy kusimamia mikutano ya baraza la kanisa
to raise other people's children.
ili washiriki kulea watoto wengine,
But leaving their own children suffering in the home.
lakini wanaacha watoto wao wenyewe wakisumbuka.
My fellow church elder,
Wazee wa kanisa wenzangu,
my fellow leader,
viongozi wenzangu,
your duty is your children first.
jukumu lako ni watoto wako kwanza.
What shall it profit a church elder
Itamfaidia nini mzee wa kanisa
if you gain the whole world
ukipata dunia yote na kuwapoteza watoto wako mwenyewe?
and lose your own children? I admire Noah
Ninampenda sana Nuhu
in such an evil environment.
katika mazingira maovu namna ile,
But Noah was able to win all his children into the ark.
lakini Nuhu aliweza kuongoza watoto wake wote kwenda safinani.
In fact, if we talk of the end times,
Na kwa ukweli tunapozungumzia nyakati za mwisho
we compare it to the days of Noah.
tunaifananisha na nyakati za Nuhu.
As it was in the days of Noah,
Maovu yalikuwa kama
so shall it be before Jesus comes.
ndicho ambacho tunashuhudia kabla Yesu hajaja.
Our friend Noah, in those evil times,
Katika nyakati hizo za uovu
he managed to save his children.
aliweza kuwaokoa watoto wake.
And I believe one of the reasons why Noah was very successful,
Na miongoni mwa sababu kwa nini alifanikiwa,
because he was not an itinerating preacher.
hakuwa mhubiri wa msimu.
Noah was making an ark.
Alikuwa anatengeneza safina
See, he was always around his children.
huku akiwa amezungukwa na watoto wake.
He was not going there and then going there. No.
Alikuwa haendi kule na kule, hapana.
He was around his children.
Alikuwa amezungukwa na watoto wake.
So they were doing their things together.
Kwa walikuwa wanafanya kazi pamoja, wakafanya kazi pamoja.
Things together. My point is,
Point yangu ni kwamba
many men think that raising children to just be raised to their wife whatsoever. They are busy making money.
wanaume wengi wanaacha jukumu la kuwalea watoto wao wakiwa busy kutafuta fedha.
Take time with your own children
Tafadhali tenga muda na watoto wako ili siku moja isemwe
so that one day it shall be said, and the children of Mfune,
na watoto wa Mfune
they grew A, B, C, D.
wakakuwa A, B, C, D.
Point number 9.
Jambo la 8 inafurahisha sana,
Very interesting. From verses 29.
ile aya ya 28. Yeah.
Now, a prophet has come to Eli.
Nabii amekuja kwa Eli
And the prophet is blaming Eli.
na nabii anamlaumu Eli.
Why do you kick at my sacrifice and my offering, which I have commanded in my dwelling place, and honor your sons more than me, to make yourselves fat with the best of the offering of Israel my people? Verse 29.
29, 29. Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema?
Why?
Kwa nini?
Why are you eating my offerings?
Kwa nini unatumia sadaka zangu?
The way this text sounds,
Kwa namna ambavyo aya hii inaonekana,
you people, you are making yourselves fat eating my offerings.
nini mnajinenepea kwa sababu mnakula sadaka zangu?
Suggesting as this Eli was also partaking of what his children were doing in the temple.
Inaonekana hata Eli alikuwa anashiriki kile ambacho watoto wake walikuwa wanakifanya,
And then verse 34.
kama ilivyo katika aya ya 34.
Now this shall be a sign to you that will come upon your two sons, on Hophni and Phinehas. In one day they shall die, both of them.
Na hii ndiyo ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata wana wako wawili, Hofni na Finehas, watakufa wote wawili katika siku moja,
Because you are sharing their evil.
kwa sababu mmekuwa ukishiriki maovu yao, kwa sababu ya kushindwa kwako kufanya lililo sahihi,
Because of your failure to do what is right, your children will die the same day.
wanao watakufa ndani ya siku moja.
Now, brethren,
Ndugu zangu mliopo hapa, kama wazazi,
as parents, I have seen parents. I have seen parents
nimeona wazazi
who think that
ambao wanafikiri kwamba
by being kind, kind in quotes, to their children,
kwa kuwa wazuri lakini katika mabano kwa watoto wao, kwa kuwa wazuri kwa watoto wao,
by being kind to their children, by being soft.
kwa kuwa warahisi rahisi.
These days, this thing they call human rights.
Hii mambo inaitwa haki za binadamu.
What are you telling me?
Unaniambia nini?
A 3-year-old human rights, I cannot spank them because they have got their own rights.
Katoto eti ka miaka 3 nisikachape eti kana haki zake?
We have got so many Eli parents these days.
Tumejikuta tunakwenda njia ya Eli siku hizi.
Many children are going to get lost because of Eli parents in our days.
Watoto wengi watapotea kwa sababu ya wazazi walio mfano wa Eli siku hizi.
You have done this Eli to your children. Your children will both die the same day.
Ukifanya hivi kama Eli, watoto wako wote watakufa ndani ya siku moja.
I know we have been given the power of choice.
Natambua kwamba tumepewa uwezo wa kuchagua, uwezo wa kuchagua.
Yes, power of choice. But if your children will get lost
Lakini kama watoto wako watapotea
because you spend your time investing in your business and not praying with your children.
kwa sababu ulitumia muda mwingi katika biashara zako na si katika kuomba na watoto wako,
You leave in the morning, there's no worship.
unaondoka asubuhi hakuna ibada, na jioni hakuna ibada,
In the evening, there's no worship. You don't buy children's quarters for them.
hununui lesoni za watoto za kila mwezi, husomi Biblia na watoto wako,
You don't read the Bible with your children. You don't sing songs with your children.
hukai na kujadili na watoto wako.
Whatever the case may be, time will come on the day of judgment
Muda wa hukumu utakuja
where your children are getting lost
ambapo watoto wako sasa watapotea kwa sababu yako.
because of you. But you also know what happened to Eli as well.
Na unajua kilichotokea kwa Eli vile vile,
Because he himself also died on the day his children died.
kwa sababu hata yeye alikufa siku ile ile watoto wake walipofariki.
Let's do our business.
Hebu tufanye biashara zetu,
Let's invest in our business.
hebu tuwekeze katika biashara zetu,
But let's not forget our children.
lakini hebu tusiwasahau watoto wetu.
Let's not forget prayer life in our homes,
Tusisahau maisha yaliyojaa maombi katika nyumba zetu,
so that we don't get the condemnation which Eli got
ili tusipate hukumu ambayo Eli aliipata kwa kuwa mlaini sana na kuwa busy sana.
by being too soft, too busy. Point number 10.
Jambo la 10.
Samuel is a grown-up guy now,
Unajua Samuel ni mtu mzima sasa,
and there's war
na kuna vita
between the Philistines
kati ya Wafilisti na Waisraeli.
and the Israelites. Now, these guys got defeated, the Israelites.
Sasa Waisraeli walishindwa,
4,000 men were killed.
watu 4,000 walikufa, waliuawa.
Killed. Point number 10.
Jambo la 10,
is that the problem of the Israelites,
tatizo la Waisraeli,
they had an external religion and not an internal religion.
walikuwa na dini ya nje na si ya ndani.
Because when things got so bad
Mambo yalipoendelea kuwa mabaya, walishindwa,
and they were defeated, they said, why have we been defeated?
wakajiuliza kwa nini tumeshindwa?
Then somebody says, you know what?
Mmoja akasema, unajua nini?
Let's go and get the ark.
Hebu twende tukachukue sanduku la agano.
Let's go and get the ark.
Hebu twende tukachukue sanduku la agano.
So they rushed to go and get the ark.
Kwa wakakimbia ili wachukue sanduku la agano.
And when they brought the ark,
Na waliporejesha sanduku,
in verse 4, that's chapter 4, verses 4.
sura ya 4 aya ya 4,
So the people sent to Shiloh
basi wakatuma watu kwenda Shilo,
that they might bring from there the ark of the covenant of the Lord of hosts,
nao wakaleta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi,
who dwells between the cherubim.
akaae juu ya makerubi.
And the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, were there with the ark of the covenant of God.
Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu.
Can you imagine?
Unaweza ukafikiri hivyo?
These corrupt kids who sleep with women,
Watoto waovu hawa wanaotembea na wanawake
they are the ones who are bringing the ark.
ndio ambao wanabeba sanduku la agano.
They think that in their hearts they can have all the evil
Wanafikiri kwamba mioyoni mwao walikuwa na maovu yote,
as long as the external wooden thing to fight for them.
maadamu wana hii sanduku la mbao.
It is not the external wooden thing which God uses. God uses you as an individual.
Hatumii vitu vya nje vinavyoonekana. Mungu anakutumia wewe kama mtu.
So they brought it.
Wakalileta.
And verse 5.
Na ile aya ya 5,
And when the ark of the covenant of the Lord came into the camp, all Israel shouted so loudly that the earth shook.
na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma.
We are going to win now. We are going to win. The ark is here. We are going to win. The ark is here. They shouted, we are going to win. The ark is here.
Tunakwenda kushinda, tunakwenda kushinda, sanduku la Bwana lipo hapa. Wakapiga kelele, tunakwenda kushinda.
And the Bible says the Philistines were scared.
Na Biblia inasema Wafilisti waliposikia waliogopa, wakajiuliza kwa nini wanapiga kelele?
They said, why are they shouting? One said, the ark has arrived.
Wakasema kwamba sanduku la Bwana limerejeshwa.
And verse 8,
Na aya ya 8,
woe to us
ole wetu,
who delivers.
ni nani atakayetuokoa?
This is the very same God who brought plagues in Egypt.
Hawa atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari?
We are finished.
Tumekwisha.
But the mistake these people made, they thought that this external thing is going to work for them. God does not work with external things. God works with your internal heart.
Kosa walilolifanya watu hao, walifikiri hivi vitu vya nje, yani kuwa na sanduku lingewaokoa, lakini Mungu afanye hivyo, anafanya kwa kuangalia ndani ya moyo wako.
Verse 9.
Ile aya ya 9,
One Philistine stood up. Verse 9.
Mfilisti mmoja akasimama akasema, jamani, iweni hodari,
He says, guys, don't be afraid. They may bring the ark.
hebu nilete sanduku, msiogope.
Don't be afraid. If we defeated them before, we are going to beat them again.
Kama tuliwashinda hapo awali, tutawashinda tena.
Just because the ark has come here,
Kwa vile tu sanduku limekuja hapa, haimaanishi kwamba watashinda.
doesn't mean that they are going to win. I know how their God works.
Ninafahamu namna ambavyo Mungu wao anafanya kazi.
And that guy was so brave,
Na kijana huyu alikuwa hodari,
he convinced all his friends
akashawishi rafiki zake wote
until they fought.
mpaka wakapigana,
And the 30,000 Israelites were destroyed, killed.
na Waisraeli 30,000 wakauawa.
Very brave. Do you know why friends were failing?
Unajua kwa nini walikuwa wanashindwa?
Why we have our Bibles
Tuna Biblia zetu
and our arks.
na masanduku yetu ya agano.
I can call this as our ark.
Ninaiita Biblia kama sanduku letu la agano.
It's because this ark
Tunashika sanduku letu la agano.
is not in our hearts.
Kama sanduku hili la agano haliko mioyoni mwetu,
This ark is an external thing.
Hii sanduku au Biblia ni kitu cha nje tu,
There it is.
ipo pale, ipo pale.
It's there. We think that when we're in trouble,
Hatufikiri kwamba tukiwa taabuni tutaitumia Biblia
we can use the Bible as Panadol.
kama panado.
We just drink it. When the headache is over, we throw away the ark.
Tunaimeza pale ambapo maumivu ya kichwa yamepotea, tunaweka pembeni Biblia.
And that's what the Israelites thought.
Ndicho ambacho Israeli walifanya.
They're in trouble.
Wapo taabuni, wanachukua sanduku, wanaitumia, wakishinda wanaendelea na njia zao za uovu.
They just get the ark. They use it. When they win, they continue their corrupt ways. God says, I don't work like that.
Mungu anasema hapana, sitendi kwa namna hiyo.
It is either you have me in your lives,
Ni lazima muwe na sanduku langu mioyoni mwao.
but you cannot use me just as medication to cure your asthma.
Hamwezi mkanitumia
After that, then you dump me away.
kana kwamba mimi ni dawa ya kutibu asma yako na kisha unaitupa pembeni.
No, no, no.
Hapana, hapana.
And they were defeated.
Na walishindwa,
And the ark was taken.
na sanduku la Bwana likachukuliwa.
Now, let me draw this point here.
Hebu niweke vizuri jambo hili.
These guys,
Watu hawa
when they brought the ark,
walipoleta sanduku,
Phinehas was there and Hophni. These were priests
Phineas na Hofni walikopo pale, makuhani hao
who were authorized to carry the ark.
waliokuwa wana mamlaka ya kubeba sanduku.
But these Philistines,
Lakini watu hawa Wafilisti
there was no priest.
ambao hawakuwa na makuhani walikwenda tu wakachukua sanduku.
They just got the ark. Remember, Uzzah died. He tried to catch the ark.
Unajua Uza alikufa alipojaribu kugusa tu sanduku, kwa kuligusa tu,
He tried to catch the ark when he thought it was falling. Just to touch it. But these guys are carrying it.
lakini hawa Wafilisti wanalibeba, hawafi.
No one is dying. Do you know why?
Unajua nini?
Because they never knew any better.
Kwa sababu hawakujua chochote kilicho bora.
They never knew any better.
Hawakujua chochote kilicho bora.
Uzzah knew
Kwa Uza alijua
that he was not a priest.
kwamba hakuwa kuhani,
This ark had moved alone from the Philistines by itself without falling, alone. There's no one to catch it.
hapakuwa na mtu ambaye angeweza kuligusa.
When the ark was coming, they just put it in a cart and it just moved alone.
Walilibeba tu sanduku katika gari, kwa lilikuwa linatembea lenyewe pasipo kuguswa, na lilitembea.
And it moved alone. But now he thinks it's falling, he wants to catch it, he died.
Lakini sasa anafikiri kwamba litaanguka, anataka kuliokoa na akafa.
But these guys never died.
Lakini hawa Wafilisti hawakufa.
That's why people who don't know God, their businesses are going to succeed.
Na ndio maana watu ambao hawamfahamu Mungu katika biashara zao,
But you who know God,
ajabu ninyi ambao mnamfahamu Mungu,
when you don't do according to the Bible,
msipofanya mambo yenu kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Biblia
according to the Bible, you will not succeed.
hamtafanikiwa.
Because God expects you to do better. You know exactly, but you don't do according to God's will.
Kwa sababu Mungu anatarajia wewe unajua mema na utafanya vyema sawasawa na ukweli unaojua.
These drunkards will succeed.
Ndio maana walevi utakuta wanafanikiwa,
They don't know any better.
hawajui kilicho bora zaidi.
But you know any better.
Lakini kwako wewe ujue mema yote, kama Uza tu, unagusa sanduku, unafanya vibaya, umekwisha, hufanikiwi.
Like Uzzah, you touch the ark, you do the wrong way, you are gone. You don't really succeed. God expects you to do things in a different way.
Mungu anatarajia ufanye vitu kwa namna tofauti.
Samuel comes into the picture.
Sasa Samueli anakuja tena ulingoni, anawaita watu, anasema rafiki zangu,
He calls the people. He says, my friends, let's change things here.
hebu tubadilishe mambo hapa.
You can see from now onwards, the ark is taken.
Mnaona kwa sanduku limeshachukuliwa
God's grace has taken over.
na Bwana ameshalichukua.
Chapter 7, Samuel calls everybody.
Sasa sura ya 7, Samueli anamwita kila mtu, wanakusanyika.
They gather together. In verses 3, chapter 7,
Na ile aya ya 3 sura ya 7,
then Samuel spoke to all the people of Israel.
basi Samueli akamwambia nyumba yote ya Israeli
If you return to the Lord with all your hearts
akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote,
and put away your foreign gods
iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtoreth yatoke kwenu,
and the Ashtoreths from among you, the Lord will be by your side, Just translate what I've
Bwana atakuwa upande wako.
said. Verse 4.
Aya ya 4,
So the children of Israel put away the Baals and the Ashtoreths and served the Lord only.
ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtoreth wakamtumikia Bwana peke yake.
We are failing because we think that we can serve two masters.
Tunashindwa kwa sababu tunafikiri tunaweza tukatumikia mabwana wawili.
Put away these foreign gods.
Tuweke mbali miungu migeni.
When we put them away, God is going to help us.
Tukiweka mbali, Bwana atatusaidia.
It's not a matter of the ark.
Sio swala la sanduku la agano, ni swala la kile tukitendacho, kile tulicho nacho mioyoni mwetu.
It's a matter of what we are doing. It's what we have in our hearts. We are serving foreign gods.
Tumekuwa tukitumikia miungu migeni, na ndicho ambacho walikifanya, wakatoa miungu migeni.
And they did that. Now, the Philistines, they did not know.
Wafilisti hawakujua.
Verse 7.
Aya ya 7, Wafilisti
The Philistines, they hear that Israelites have gathered at Mizpah.
walisikia kwamba Waisraeli wamekusanyika Mispa, wakasema twende tupigane nao.
Let's go and fight them. In their minds,
Katika akili zao
they are still the same.
bado wako vile vile,
But these people have changed.
lakini hawa watu wa Israeli walikuwa wameshabadilika.
They have put away all their foreign gods.
Walikuwa wameweka pembeni kabisa miungu yote migeni.
Samuel has changed. Samuel has changed them.
Samueli alikuwa amewabadilisha.
They have confessed to God.
Wamekiri na kutubu, miungu yote imewekwa pembeni, miungu yote migeni imewekwa pembeni, miungu yote migeni imewekwa pembeni,
All the idols are gone. All the foreign gods are gone. All the foreign wives are gone. And the Philistines know nothing.
na Wafilisti hawakujua lolote.
They try to pounce on the Israelites.
Wakajaribu kuwaendea Waisraeli
They think that they are going to repeat the old history.
wakifikiri kwamba watarejea katika historia ya siku nyingi,
But they are totally massacred.
lakini
They are totally destroyed
wakaharibiwa kabisa
under the leadership of Samuel,
chini ya uongozi wa Samuel,
who has totally changed the heart of these people.
ambaye alibadilisha kabisa mioyo ya Waisraeli.
Totally changed them completely.
Aliwabadilisha kabisa mioyo yao
And they are destroyed.
na wakaharibiwa.
What made the difference?
Nini ilileta tofauti?
Still the same Philistines.
Ni Wafilisti wale wale,
But why are they defeated now?
lakini kwa nini wanashindwa kwa sasa?
Because something has happened in the hearts of the people.
Kwa sababu kuna jambo limetokea katika mioyo ya watu.
They have changed their hearts completely
Wamebadilisha mioyo yao kabisa,
under new leadership,
na kuna uongozi mpya
which makes people to know that religion is not what happens outside. Religion is what happens inside.
unaofanya watu wajue kwamba dini sio kile kinachotokea nje, lakini dini ni kile kinachotokea ndani.
God wants to bless us,
Mungu anataka atubariki,
but he cannot bless us
lakini hawezi kutubariki
that when he gives us money,
pale anapotupatia fedha. Anapotupatia fedha
then we end up being polygamists.
na kisha tunabakia kuwa watu wa mitaala.
I have seen people who are very faithful Christians,
Nimeona watu ambao walikuwa Wakristo waaminifu, lakini wakati walipopata fedha walibadilika kabisa kabisa.
but by the time they got money, they change completely. Completely. Sometimes God does not bless us because he knows our hearts.
Nyakati zingine Mungu hatubariki kwa sababu anajua mioyo yetu.
Once we make total commitment to God,
Pale tunapojitoa kikamilifu kwa Mungu,
whoever were our Philistines,
Wafilisti wowote wanaweza kawa wanatukabili,
the problem will be resolved.
tatizo hilo litatatulika.
The issue was not with God. The issue was with the Philistines, or with the people of Israel.
Kwa tatizo halikuwa kwa Mungu, lakini tatizo lilikuwa kwa Waisraeli wenyewe walipokuwa wanakabiliana na Wafilisti.
And after they were defeated,
Baada ya kushindwa,
Samuel takes a stone.
Samuel anachukua jiwe, anasema watu, hapa ni Ebeneza,
He says, people, here is Ebenezer. Here is Ebenezer.
hapa ni Ebeneza.
Thus far,
Mpaka sasa
God has helped us.
Bwana ametusaidia.
Why did God help them?
Kwa nini Bwana aliwasaidia?
Because they themselves,
Kwa sababu wao wenyewe walikuwa wamebadilika.
they changed. They had changed completely.
Wamebadilika kabisa.
They put away their foreign things.
Wameweka mbali miungu migeni.
God wants to help us,
Mungu anataka kutusaidia,
but he cannot bless us in our sins.
lakini hawezi kutusaidia tukiwa dhambini.
He wants to help us so that when we are blessed,
Anataka kutusaidia Ili tunapobarikiwa
we can worship him
tumwabudu yeye na tusimame upande wake.
and stand by his side. So far, God has helped us.
Mpaka sasa Bwana ametusaidia.
But that statement in English, so far God has helped us,
Lakini hiyo kauli katika Kiingereza, hata sasa Bwana ametusaidia, inamaanisha
it means that what about tomorrow?
vipi kuhusu kesho?
What about tomorrow?
Vipi kuhusu kesho?
So far he has helped us.
Mpaka sasa Bwana ametusaidia.
We have changed. We are with him.
Tumebadilika, tupo naye, tumeweka mbali miungu, tunamshukuru.
We have thrown away things. We thank God. But it won't be like this forever.
Lakini haitasalia hivi milele.
Should we change again and go to our old lives?
Je, tubadilike tena turejee mapito ya zamani?
God wants to help us. He wants to make an Ebenezer in our lives.
Bwana anataka tusaidie. Anataka kuwa Ebeneza maishani mwetu.
But that Ebenezer will not be forever
Lakini Ebeneza huyu hatakuwa hivyo siku zote.
if we change our lives again.
Kama tukirejea mapito yetu ya zamani tena,
So far,
mpaka sasa ametusaidia.
God wants to help you.
Mungu anataka kusaidia
Make you succeed more than what you are doing now.
kukufanya ufanikiwe zaidi kuliko ulivyo sasa.
But it's conditional.
Lakini ina masharti.
Throw away
Weka mbali,
our earthly behavior
tupa tabia za kidunia.
and get our leaders to put us straight to follow God's principle.
Hebu tuongozane na viongozi wetu kufuata kanuni za Mungu.
May God bless you and guide you.
Hebu Mungu mwenyewe akuongoze,
Give us leadership
atupatie uongozi kutoka kwa watoto na kwetu pia,
from our children, us as well. That when everything is said and done,
ili vyote vikifanyika, sisi sote,
all of us, our kids,
watoto wetu, sisi wenyewe, biashara zetu ziwe baraka kwa ulimwengu,
us, our businesses, be a blessing to the world. And then we end up in the kingdom of God.
na twende tufanikiwe kuingia katika ufalme wa mbinguni.
To God be the glory.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amen.